Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia masuala ya ugatuzi chini ya utawala wa Rais William Ruto. Kuna jumbe hapa ambazo zimeingia. Kuna mmoja hapa Robert Kipchirchir anasema wizi ni mwingi sasa, heri tupunguze kaunti ziwe 14. Kuna mwingine hapa anasema the buck stops with His Excellency the President. Aha, kuna mwingine hapa anasema shida ni viongozi wanajipenda wenyewe juu kile ambacho rais anataka kinapita, lakini kile ambacho kinawasaidia wananchi hakipiti. Augustine Wabutere anasema viongozi tuliowachagua wametuangusha, hatujui wako wapi, na wakati ambapo wanaingia bungeni hatujui wanafanya nini. Kuna mwingine anasema hapa wrong managers is the cause of the problems you are discussing today. Tukipata wasimamizi wa kuwajibika, shida zitaisha Kenya. Kenya ni nchi tajiri. We need good managers who are not corrupt, who are not greedy and are not thieves. A steward is required to be faithful. Senator Maanzo, suluhu ni kupunguza kaunti ziwe 14,
Naam. Niseme ya kwamba kwanza nimefurahi, nimeona watu wa Makueni wamechangia pale na tukasikia maoni yao na ninawasalimia mahali walipo, maanake najua wanaangalia runinga leo na wamefurahia sana mambo ya devolution. Na niseme kwamba kule Makueni ndio kulianzishwa mfumo na Profesa Kivutha Kibwana wa public participation, wananchi kusema maoni yao na inachukuliwa. Shida kubwa imekuwa ya kwamba wananchi wakitoa maoni hayawekwi kwa sheria, hayazingatiwi na serikali. Na niseme ya kwamba wananchi wenyewe vile tumeenda kaunti mbalimbali, wananchi wako na hasira. Wananchi hawaamini viongozi tena, wanatafuta kiongozi mwaminifu, kiongozi ambaye si mwizi, kiongozi ambaye atachunga mali tunayo, maanake tuko na pesa nyingi sana, lakini ubaya pesa inatumika vibaya na inaendeshwa kwa njia ambayo haifai. Kwa hivyo ugatuzi ni muhimu sana, na vile katiba yetu tuliandika 2010, ukisema punguza kaunti ikuwe 14, basi utaambia wananchi waende tena kwa referendum. Na kulingana na pale Wakenya wamefika, sioni fedha ya referendum ikionekana.
lakini kuna watu wasema lakini fedha zinazoibwa zipo.
Niseme kwamba wizi ukisimamishwa, fedha itakuwa nyingi sana, hata ya kufanya referendum, hata ya kupindua katiba na kuleta hizo kaunti 14 vile wananchi wanasema. Lakini mpaka sasa chochote kinasemwa hakiaminiki, inakuwa ni uongo baada ya uongo, na wananchi wamechoka.
Naam.
Na ile ningeuliza wananchi wengi, manake pia wananchi ni pamoja na hiyo shida wako wamechangia ile shida. Tukifika wakati wa uchaguzi, wananchi milioni 8 hawakupiga kura. Pengine hawakutaka wale walikuwa wameletwa na vyama kama marais. Pengine hawakutaka Raila, pengine hawakutaka Ruto, na mtu akiona mtu wake hayuko pale, anaenda anakosa kupiga kura ya rais, anapigia wale wengine na ya rais anaachana nayo, ama anakosa kwenda kupiga kura kabisa. Kulingana na ile shida imeingia Kenya, mimi nawaomba wananchi, njia moja muhimu sana ya mwananchi kujenga nchi ama kubomoa nchi ni kupiga kura ama kukataa kupiga kura. Na ndio nisikia Rais Kibaki alikuwa akiuliza, wewe utasaidiwa na serikali, lakini wewe utasaidia serikali vipi? Njia moja ni kuhakikisha uko na kitambulisho, umechukua kura na umepiga kura na umepigia kiongozi mwaminifu. Hiyo itasaidia sana pakubwa kuhakikisha kwamba pesa yetu haijavunjwa na haijatumika vibaya. Itasaidia mashida mengi ambayo tumeona katika ugatuzi. Utachagua gavana ambaye unamwamini, utachagua mbunge ambaye akifika mbungeni hatanunuliwa, utachagua MCA ambaye ataenda kufanya kazi hakikisha kwamba sehemu yenu imeenda mbele na miradi imefika na imefanywa.
Naam.
Sasa hivi kuna miradi nyingi ya kaunti na ya serikali kuu ambayo imefanywa nusu na itakaa hivyo, na ni hasara kubwa sana kwa nchi. Na madeni ni nyingi sana kwa watu ambao walifanya kazi kwa kaunti na kwa serikali kubwa. Ile inaitwa pending bills. Ni shida kubwa sana kwa hii nchi, na sijui tutailipa lini. Tumekopa nje na pesa ikifika nyumbani imeibiwa. Kwa hivyo wananchi wasife moyo.
Wakichagua vizuri, na hao vijana wote wa Gen Z wajiandikishe kama wakura kura, wapiga kura na waende waandamane pale wakipiga kura, na wachunge kura isiibiwe, wapige nyingi ibiwe ibaki, nchi ya Kenya itabadilika.
Grace, kuna hili suala la hii idadi ya kaunti kupunguzwa, lakini pia kuna wale ambao wamehoji baadhi ya majukumu ambayo yapo kwenye serikali za kaunti. Wewe ni naibu gavana, je, una ule uhuru, uko na majukumu yako ambayo yameratibiwa, ama uko tu kama vile manaibu gavana wengine wanalalamika kwamba hawana majukumu yoyote, uhusiano haupo kati yake na gavana, hana kazi?
Asante sana Mashirima. Mimi niko na kazi nimepewa na pia najituma, sababu najua nimepewa ofisi ya wananchi na waone kwamba ninaongezea faida pale kwa hiyo kaunti ya Elgeyo Marakwet County. Ningependa kusema tu hivi, si lazima tupunguze counties. Kitu hatukufanya ni vile tulipitisha katiba yetu, hatukufanya ile kitu inaitwa costing of the constitution. Any policy, hata tukitengeneza sheria yote inatakana tuone ita cost pesa ngapi. Sahizi tuko na serikali very expensive kutoka national government mpaka county governments. County governments au MCAs wanajua tuliinherit watu kutoka county councils, wengine walikuwa kwa municipalities, na imekuwa ngumu sana kuwatoa.
County councils.
Ukifuta mtu anakuambia mimi natoka jamii fulani, utaniona. Sasa inakuwa sasa gavana anaogopa apoteze kura pale. So sababu sasa katiba yetu ni for how many years? Tuko kwa the third round of devolution.
Devolution.
Imefika wakati Senate na wabunge waone hii katiba tuendeleze vile iko ama tubadilishe mambo. Hii kiti ya gavana akuwe elected ama ikuwe appointive because ana deal na resources. Vitu kama kupea pesa kila kiwango, kama saisi MP ako na CDF, MCAs wanataka ward fund,
Ward fund.
Lakini hawana.
women rep wanataka pesa pale, na ingali sasa watu wa bunge zote kazi zao ni tatu: representation, legislation and oversight. So unaona sasa MP ana implement na ku oversight. Already that is duplication of roles. Same to the MCAs. Kitu ya kufanya ni kwamba pia tuone hii kutoa ushuru, makaunti wakitoa ushuru sawa, inafanya vizuri, tuokote ushuru kutoka Kenya mzima, tusilete Nairobi nyumba moja pale inaitwa Central Bank. Tena tungoje sasa tupange pange vile itarudi, eh? Hata hii IFMIS inakuwa very expensive kwa counties. Sahizi tunatuma watu every after 2 weeks, mtu anakuja anakaa Nairobi akingoja hizo vitu siprocessiwe hapo. Why can't we have things online? Kwa nini tusifanye serikali yetu ikuwe digital? Kuna wakati tulikuwa tumeanzisha kulipa fine on the spot, ikafanya kidogo ikatolewa. So mi naweza sema tu hivi, Kenya yetu inaumia sababu tunalalia sana upande ya kusema let us pray, tuombe, tuombe. Hata Biblia inasema ujifanyie kitu alafu Mungu atakusaidia. Tunakosa watu wa kufikiria na watu wa kuimplement ile mipango. Ndugu yangu pale akasema labda viongozi hatuna mipango. Tuko na mipango. Hata president wetu ako hii kitu inaitwa better. Every governor ako na kitu inaitwa manifesto. Lakini ikifika pale sasa kuimplement inakuwa shida. Labda we mwenyewe umesahau, umekuwa na ajenda ingine ya kujitajirisha ama nini, ama wale umewaandika wakusaidie hawaelewi ama hawataki kukusaidia. Sasa inakuwa kwamba vile rais amesema wajinga waliisha Kenya, na ni ukweli, wajinga waliisha Kenya. Kila mtu sasa anataka accountability. Hii project hii ilikuwa pesa ngapi? Hii project hii inafaa hizo pesa? And the moment tunapoteza pesa kwa wizi na hizi corruption, inamaanisha tunarudi kuwa maskini zaidi.
Naam.
Ona sasa vitu kama education vile inaendelea. Sahizi ni kubaya, ni kubaya. Si primary, si secondary, si university, si colleges. Aya, health service iko kwa county governments.
But utapata pale pia Ministry ya Health wanataka kufanya kitu, wanataka kufanya kitu, wanakuja kuemploy community health promoters, wanataka sijui kuleta equipment gani, and yet the entire system is devolved. Hii kitu ya kupanda miti, for example, it is conservation. Conservation is a devolved function.
Function.
Environment.
Kwa nini inakuja mpaka Ministry of Environment? And yet ni kitu tu inasemekana kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mpande hivi, Makueni mpande hivi, Kirinyaga mpande hivi. Gavana ya huko na MCAs wake na MPs wanapeleka kwa communities, wanasema kila nyumba wapande miti ngapi ngapi, na inaisha.
Kwa hivyo serikali kuu ibakie na sera jinsi inavyostahili.
So serikali kuu sera zao tunaomba sana full transfer of functions to county governments na ifuatwe na resources
Naam. Alenga, hili swala amelitaja Profesa Cheserek hapa kuhusiana na own source revenue, yale mapato ya kaunti, na kulikuwa na makisio kwamba kufikia sasa kaunti zinapaswa kuwa na uwezo wa kujisimamia. Baadhi ya kaunti tumeona katika hii raundi ya tatu ya utawala wa kaunti, zile fedha ambazo wanakusanya ni nyingi zaidi, zingine hata zinakusanya mara mbili zaidi ya magavana waliokuwepo awali. Ni nini ambacho kinakoseka katika kaunti kuweza kujisimamia ndio wasio wanategemea hizi fedha zinatoka kwa serikali kuu?
Nafikiri matatizo ya kaunti yalianza Rais William Ruto alipochukua mamlaka, manake falsafa yake ya uongozi haikuwa ya kutaka kutilia mkazo majukumu ya magatuzi. Unapoangalia katika kipindi cha Rais Uhuru Kenyatta, mstaafu Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwako na wizara ambayo ilikuwa inashughulikia mambo ya ugatuzi. Basi alipoingia William Ruto akaiondoa, ikamaanisha kwamba magatuzi hayana mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya kitaifa. Basi yakawa yako katika sehemu yao na lazima wajaribu kubuni mbinu ambazo watazungumza na serikali kuu. Basi hapo akataka katika falsafa yake labda ni yule mtu ambaye anapenda sana kuwa kucontrol, basi ikaonekana kwamba lazima airejeshe ile control ya nchi nzima. Manake gatuzi la Kisumu likijisimamia, basi rais hana uwezo katika sehemu ile. Basi lazima liwe linashinda likirudi kwa rais kuuliza maswali, kuuliza jinsi ambavyo wataendeza shughuli zao. Basi katika mapato ya magatuzi ambayo yako kwa sasa, mengi yameimarika katika kule kukusanya mapato yao ya moja kwa moja. Lakini sasa mapato haya, njia ambayo imekuwa ya kurejesha kule mashinani kuweza kushughulikia shughuli za moja kwa moja za kila siku imekuwa ni safari ngumu. Basi iwapo serikali za magatuzi hazina mtu wa kuzungumza naye moja kwa moja kuwakilisha matakwa yao na shida zao na hali kadhalika kuwaweka pamoja, basi inaonekana kwamba kuna gap pale ambao rais ameitumia kuweza kuyashikilia magatuzi yale yakawa chini ya mkono wake. Basi kuanzia hapo tunajiuliza ni njia ipi magatuzi yataweza kujinasua kutoka katika pale ambapo walishafika. Kwa mujibu wa katiba, unaposoma mambo ambayo rais anafaa kufanya, hamna mahali ambapo imeandikwa kwamba rais atagawa miradi kwa nchi. Kwa mataifa yaliyoibuka kidemokrasia, rais huwa ni mtu wa kutekeleza ile inaitwa foreign policy.
and security.
Ndivyo kuangalia kwamba hii nchi yetu inahusiana vipi na nchi zingine. Lakini sasa hapa kwetu unaona yule bwana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yuko juu ya gari na alishamaliza uchaguzi. Basi inakueleza kwamba ni mtu ambaye kwa falsafa yake ya uongozi anataka awe pale mtendakazi, yani awe yeye ni bosi pia yeye ni mtu wa mkono.
Aonekane.
Basi nafikiri hapo ndipo tunapata ugumu zaidi, na magatuzi yamesalia kuwa ombaomba. Na hali hiyo ni labda hali ambayo serikali ya kitaifa ina mpango wa kuweza kudidimiza kabisa magatuzi. Manake magatuzi yalikuja kwa ajili ya kuweza Kuwanasua wananchi kutoka kwa umaskini wakawa watu wa kujitegemea. Lakini tabaka letu la kisiasa limetambua kwamba mwananchi anapojitegemea basi akili zake zinachanuka na anaweza kufikiria masuala ya kisiasa kwa njia ambayo ni ya ukomavu. Basi mfinyilie awe maskini, ukija 2027 ukimpa 200 atakupa kura. Wengi wamegusia kwamba taifa letu limebadilika kwa hali ambayo labda kuanzia maandamano watu wamekuwa na hisia mbadala, watu wamefikiria mambo ya utawala kwa jinsi tofauti, lakini tunasalia pale pale katika hali yetu ya umaskini ambayo haiwezi kutuwezesha kujisimamia, tukajiamulia na tukaweza kujitambua kama vile katiba inavyosema kwamba lazima katika kipengele cha kwanza kwamba tuna uwezo na uhuru wa kuweza kujitawala, wa kuweza kujiamulia, self determination.
Naam.
Basi huo uhuru tumenyang'anywa kwa ufukara ambao tabaka linaloongoza limetuwekelea ndani.
Aha. Edi, kuna hii kamati, the Intergovernmental Relations Technical Committee, ambayo ndio inastahili kusaidia serikali za kaunti pamoja na serikali kuu kuweza kufanya kazi pamoja kama inavyostahili. Na maswala ya kama on source revenue pia ni mambo ambayo amegusia kwamba kuna namna mbalimbali ambazo kaunti zinaweza kujisaidia ili ziweze kujisimamia. Kiambu County kwa mfano, tukiwa mapumzikoni, ulikuwa unatueleza kwamba yale mapato ya kaunti yameongezeka. Je, haya mapato ya kaunti kuongezeka na yale majukumu mnayoona ama ile kazi ambayo mnaona kwa ground yanalingana?
Inalingana vile naweza sema, kwa sababu nimefanya kazi na gavana sasa ni watatu, wakati nilichagua kipindi ambacho kilipita. Vile huyu gavana ambao ako saizi Kimani Wamatangi alikuja kwa sababu kulikuwa na wizi mwingi pahali ile tax inachukuliwa. Sasa akaleta mfumo mwingine ambao alileta mfumo, hakuna pahali mtaguza pesa, watakuwa wanalipa na systems. Hakuna pahali mchukuzi kodi atakuwa anaguza pesa, na bado kuna watu wanakuja kuangalia vile wanafanya. Kama wakati aliingia tulikuwa 2.6 billion kwa mwaka, na saizi tumefika 4.9, lakini tulikuwa tumeangazia kuchukua 7 billion. Ukiangalia ile kazi imefanyika kwa hiyo kipindi ni kazi mingi sana. Hospitali zilikuwa zimekwama nyingi level 4, zote ni kukamilika, zimekamilika. Kuna zingine level 3 kama 17 ambazo ziko almost kufunguliwa. Darasa za chekechea zilikuwa hali mbaya sana katika kaunti yote. Hata watoto walikuwa hawataki kwenda zile chekechea. Lakini kuna karibu 150 ambazo zimemalizika na zimefunguliwa. Kwa hivyo waweza ona yale majukumu, ingawaje tunasema tunapea lawama kwa rais, hata viongozi kwa katika kule kaunti ina depend na yule gavana mko nayo. Tuko na bahati leo tuko na senator wa kutoka Makueni. Kuna watu walienda kuona vile Kivutha Kibwana alikuwa anafanya kazi. Saizi nasikia hata kuna watu wanaenda mpaka Murang'a kuona vile Kang'ata anafanya kazi. Kwa sababu ni only kutekeleza kazi kulingana na kama kwetu Kiambu ile ingine tulikuwa tunaenda workshops. Sasa hakuna. Mnakaa huko, mnaenda hapo, kuna hema imetengenezwa hapo headquarter. Hapo ndipo mniambie hiyo ndio nafasi yenu. Semeni ile mnataka kusema hapa. Kwa hivyo hiyo imekata utumizi wa serikali wa pesa mingi. Ingawaje nao wabunge wameachwa bila kitu, lakini maendeleo inaonekana. Kama saizi nilikuwa huko bunge, nimeona wabunge wanakuja na boda boda kwa sababu mambo imekuwa hivyo, lakini maendeleo wananchi wanaona. Kulikuwa na shida nyingine ya madawa. Mnaenda kule hakuna madawa. Kama saizi ndio tumemaliza kulipa hii deni ya KEMSA. Saizi tuko nil. Hatuna nini. Zamani tulikuwa tunaenda kuomba dawa na tuambie kwanza nilipeni hii. Nilikuwanga chairman wa kamati ya health muhula ule mwingine. Kwa hivyo niliona matatizo ambayo tulikuwa tunapitia kwa KEMSA. Mnaenda kuangiza madawa na kuambia mko na deni. Kama kuna wakati tulikuwa na deni ya milioni 90, lakini saizi tuko clean sheet. Kwa hivyo ingawaje tuko na rais pale, vile mnajipenga katika kule kwa ugatuzi, hiyo ni kitu ingine ya maana sana.
Naam.
Zile pesa kidogo mmepata mnazitumiaje? Kwa sababu saa ingine tulikuwa tunatumia pesa mingi kwa mipango.
Tunaenda workshop hapa kupanga vile tutumia pesa badala ya muende direct kwa kutumia zile pesa. Hiyo ndio nimeona mfumo ambayo imekuja, ambayo mipango ni kidogo lakini maendeleo ndio mingi.
Naam.
Mnaenda workshop, mnaenda benchmarking, mnaenda nini, hizo zote zimefungwa kule Kiambu. Na ndiposa unaona kuna results ambazo zinaonekana kwa wakati huu. Kwa hivyo wakati wananchi wanachaguana, mtu ambaye ako na hekima na ako na ile kama saizi huyo gavana hajaienda foreign trip hata moja. Hata sisi tumefungiwa hizo kwa sababu anasema kaunti yetu ilikuwa nyuma sana. Kumbuka ile muhula ingine ndio tulikuwa na vita ya kwanza sana. Sisi tulikuwa wa kwanza Kiambu kutoa gavana na kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo wakati kaunti kuna na njoo ulikuwa umesema tutakuja kuangalia mambo ya impeachment. Tukiangalia zile kaunti ambazo zimekuwa na vita mingi, ukizingatia Nyandarua, kwetu Kiambu zilibaki nyuma kidogo kwa sababu hiyo mizozo, badala mpeleke kule misaada ambayo itasaidia wananchi, mnapeleka impeachment motion na inafanya mrejee nyuma kidogo. Yes.
Lemayan, tuzungumzie hilo la majukumu ya bunge la kaunti. Edi hapa ameeleza kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo walihitaji kubadilisha. Lakini kuna wale wananchi ambao wanatuma jumbe hapa wanahisi kwamba wawakilishi wadi hawatekelezi majukumu yao, manake pia wao wana nia zao.
Kwanza kabisa ni vyema kujua kwamba mwakilishi wa wodi ana kazi tatu. Kazi ya kwanza ni oversight ama kuangalia. Ya pili ni representation, kuwakilisha wananchi. Na ya tatu ni kutunga sheria. Na pengine ya tano ni kutengeneza bajeti ama kupitisha bajeti na mengine mengi. Lakini niseme tu from where I sit ni kwamba sisi kama wawakilishi wodi ya Kajiado County, kama alivyosema mwenzangu wa Kiambu, ni kwamba ukitaka kaunti iangaze vizuri, yule mtu ambaye anaweza kufanya kaunti iangaze vizuri ni gavana. Kwa sababu sisi ni serikali, another arm of government. Kazi yetu ni sheria na hayo mengine yote, lakini pia tunaangalia ile serikali kazi inafanya. Kwa mfano Mheshimiwa Kapombe, sisi tuliweza ku impeach CC moja kwa sababu ya kazi ambayo pengine tuliona sisi kama wawakilishi wadi hakuwa anafanya vyema, na pia wananchi. Tulijaribu pia kumng'oa gavana mamlakani, lakini hiyo haikuweza kufanyika. Lakini tulifanya kwa nia njema na wananchi pia, kwa sababu wakati tuko katika interview hii, wananchi pia wanazungumza kwenye masimu, kwenye messages, wanapiga simu. Yale ambao wananchi wanasema 80% ni ukweli. 80% is true. Na kwa mfano nimesema kwamba yule mtu ambaye anaweza kuangaza kaunti ni gavana, na tunaanza kwa own source revenue. Kabla hatujaweza kwenda kwa kina rais wetu pale kapu kuu, kikapu kuu ya serikali, sisi tumefanya nini kama kaunti? Kwa mfano kama Kajiado County, sisi tumeweza kuokota milioni 800. Na target yetu katika bajeti ni 1.2 billion. Na unajua Kajiado tuko na Ngong, tuko na Kiserian, tuko na Rongai, tuko na Kajiado, tuko na Namanga, tuko na Magadi, Kitengela. So wakati tunaketi chini tunakiangalia, kwa sababu unajua huwezi kufanya bajeti kama hauna finance bill. Kwa sababu matakwa ya wananchi yako katika bajeti. Maji iko pale, darasa iko pale, mishahara iko pale na vitu vyote. Kwa hivyo tunapoketi kutengeneza bajeti yetu, lazima kwanza tuangalie tunaokota nini kama Kajiado County ama county yoyote. Kwa hivyo niseme tu kwamba serikali zote 47 tunafaa kujizatiti ili tuone kwamba tumeweza pia kuokota ile pesa. Lakini ukiangalia tuna miezi 3 hatujalipwa pesa na serikali kuu. Wale watu, hiyo ni njia moja ya kufanya ufisadi uwe juu zaidi, kwa sababu wale watu wako kwa roadblocks pale. Kuna roadblock kule Kajiado imeshikana na Taita Taveta inaitwa Ilasit.
Ni roadblock moja ambayo ina fedha nyingi. Unafikiria mtu akikaa miezi 3 bila mshahara, si atajilipa? So serikali kuu yafaa kujizatiti kwa udi na uvumba kuona kwamba tumepata fedha, ili wakati rais anazungumza kusema nimekuja kijijini, nimepeana fedha, imefika katika county, imefika katika constituency na imeenda mpaka kijijini. Kwa hivyo darasa hii ni hii. Yale ambayo tunayaona katika kaunti yangu sasa hivi. Kwa mfano kuna project hizi za KUSIP, hizi za World Bank. Kwa tukizungumza sasa hivi kuna contractor mmoja ameingia mahali panaitwa Majengo. Hiyo ni ile slum upgrading. Tumepata fedha ya World Bank na wanafanya sasa hivi. We are feeling it, tunasikia. Lakini katika county unakuta kwamba ndio tumefanya bajeti, ndio tumepitisha kama wawakilishi wadi, ndio tumetuma, na hatuhisi kwamba yale ambayo tumeweka katika public participation haifanyiki kwa sababu fedha zimechelewa. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tunapozungumza kwa national government kwamba kuna delay ya pesa, pia kwetu tuweze ku pull up our socks, kwa sababu uongozi uko kwetu sisi zote katika vitengo vyote.
Naam.
Asante sana.
Isaac, inapofika kwa maswala ya mapato, majukumu, mnazungumza kweli kwa nguvu kusema kwamba kama MCAs tunafanya hivi na hivi, tunajaribu hivi na hivi, lakini wakati ambapo inafika kwa maswala ya kumng'atua gavana, wakati ambapo ima iwe kuna uhusiano ambao hauendi sawa kati ya gavana na MCAs, unaona kama hizo harakati, hiyo michakato inaenda spidi sana, lakini ikifika kwa maswala ya utendakazi kama anavyosema Lemayan hapa, wakati ambapo MCAs wanataka kumng'atua gavana kwa sababu ya utendakazi, hayo maswala yanakwenda polepole. Ni kwa nini?
Jambo ambalo ningependa kusema ifikapo ni kumng'atua gavana kwa sababu labda ya utendakazi wake, labda hatendi kazi kulingana na matarajio ya mwananchi, kwa sababu MCA ndiye tunasema kazi yake ni kuwakilisha mwananchi. Na yale malalamishi yanatufikia kutoka kwa wananchi kwamba tulitarajia kwamba mradi fulani utafanywa, jambo fulani litafanywa. Rubani wa kaunti ni gavana. Na kwa mara nyingi tumeona kwamba marubani wengi wanaweka zile ndege ile tunaita autopilot. Gavana anasahau kazi yake, anaenda kufanya mambo yake, anatuachia sisi ambao tunafaa kuangalia ile kazi inafanywa. Kuna jambo ambalo linaitwa implementation ama utendakazi. Umemlalia gavana 100 kwa 100. Gavana kama rubani wa kaunti anafaa kuwa ndiye anaendeleza utendakazi, na sisi tunaangalia ile kazi inafanywa na ile njia inafaa. Kwa hivyo lile jambo ambalo linafanya kumng'atua gavana anaposhindwa na kazi yake likuwe ni jambo la haraka, ni kwamba wakati mgonjwa labda amezidiwa na anataka kukufa, hautamwangalia akufe. Lazima ufanye jambo la dharura uweze kumuokoa. Lakini ifikapo ni utendakazi na tunaona maendeleo yanakuja polepole, ni kwa sababu sisi wote tumemwangalia mtu mmoja ama ile department ya executive ndio waweze kufanya kazi ambayo wanahitaji kufanya. Kwa mfano tuseme kuna soko ambayo tunatarajia itafanywa kwa wodi yangu. Lazima tusubiri, tusubiri watuambie mara kuna pesa, mara hakuna pesa, ama mara wakati mwingine hawataki tu kufanya. Kwa sababu tuseme ule uhusiano ambapo uko katikati ya gavana na MCA, na ule uhusiano unaharibiwa na mtazamo wa kikatiba. Wakati mwingine mwenzangu hapa ameongelelea kile kitu tunaita autonomy. Na kwa mfano vile wabunge huko serikali kuu walifanya ukarabati wakaleta CDF, halafu wakaiongeza jina ikaitwa NGCDF. Sisi kuna ile tunaita ward based budget, na ile ward based budget inategemea gavana, na ndiyo maana tuseme ifikapo ni utendakazi, wewe kama MCA jambo ambalo unafanya tu ni kujiangalilia. Kwa sababu hata kama una nia ya kutengeneza barabara fulani na hauna ile bajeti, hauna zile fedha ziko upande wa executive. Wewe kazi yako inabaki ni kuomba Na
Lakini unaomba kwa nini? Maana unafaa kuidhinisha kama mwakilishi wa wananchi katika bunge la kaunti, bajeti ikiletwa, finance bill ikiletwa, nyinyi mnaidhinisha. Katika zile kamati mnafanya mabadiliko.
unaidhinisha, naam,
Kwa hivyo itakuwaje kwamba mnaangalia?
unaidhinisha bajeti mpaka mahali inapita, lakini wakati gavana anatia sahihi kwa ile bajeti inatoka kwa mikono yako kabisa. Na wakati mwingine tumeona mambo yanatendeka pale ya ukora ukora, unapata mkipitisha bajeti hivi, hata ile bajeti haiendi kwa mwananchi aangalie haswa ni nini hiyo imetiwa sahihi. Hata sisi wenyewe kama wawakilishi wadi inakuwa ni ngumu kuangalia ile bajeti kujua ndio nini hiyo inatekelezwa.
Kwa hivyo kile ambacho mnapitisha sio kile ambacho kinatiwa saini, ama
Hatuwezi tukasema hivyo, lakini kile ambacho sasa kimeanza kutekelezwa, kile kenye kinafanyika kazi ama ule utendakazi kupitia ile bajeti, hatujui haswa ni nini inatendeka pale ndani. Unanielewa? Sisi tukishapitisha bajeti, alafu sasa hii kitu tunaita implementation ama utendakazi, kutoka June mpaka ile Julai ingine ya that financial year, unapata utendakazi umelalia gavana 100 kwa 100.
najaribu kukuelewa lakini
Sisi kazi yetu ni kuangalia, na hapo ndio sasa inakuwa utendakazi unakuja polepole pole.
but
Na kukiharibika tunang'atua mtu.
Haya.
Naweza kuchangia kidogo hapo hiyo budget making process.
Kidogo kidogo tu, maana lazima twende mapumzikoni, maana pia mimi nilikuwa nataka kuongeza kitu, karibu nianze kuzungumza kwa Kiingereza, maana kuna mambo kadha kadha hapo umenichanganya kidogo, lakini tupumzike kidogo, tutarejea hivi punde.
Budget process.